Bwana Augustine Okrah amezaliwa mwaka 1993, lakini pia ni mchezaji kutoka pale Ghana. Anacheza nafasi ya midfielder, yani kiungo mkabaji, wana wenyewe wanamuita attacking midfielder, lakini pia muda mwingine anaweza kucheza winga. Ni mchezaji pia kutoka pale Ghana, Asante Kotoko ameweza kuichezea pia. Augustine Okrah, jina lake kamili anaitwa Augustine Okrah. Tarehe ya kuzaliwa ni tarehe 14 Septemba mwaka 1993. Lakini pia sehemu ambayo alizaliwa ni Ghana, lakini pia position yake ambayo anacheza ameshakwambia ni attacking midfielder ama winger. Sasa club information, current team anachezea Simba Sport Club, na kama nilivyokuambia tayari yani jamaa baada tu ya kutangazwa leo ama ya kutangazwa leo tayari hata profile yake kule ishabadilika, tushasikia. Lakini pia ametoka pale Asante Kotoko. Namba yake anaivaa mgongoni namba 17. Sasa hapa mtajiuliza nakuaje kwa Sako naye tutajua baada ya msimu kuanza. Lakini pia ameweza kuchezea Bachema United, Red Bull Ghana ameweza kupita huko. Lakini pia sasa mwaka 2012 hadi 13 Asante Kotoko hapa hakufanikiwa kucheza mchezo wote. Mwaka 2013 akacheza Labat Professionals kwa mkataba, alisajiliwa kwa mkataba. Lakini pia 2013 14 Bachema United aliweza kucheza michezo 9 na magoli 16. Mwaka 2014 akaichezea BK Häcken kwa mkataba ambapo aliweza kucheza mchezo mmoja bila kufunga goli lolote. Mwaka 2015 16 Okrah alichezea Al Merrikh, nadhani ni ya Sudani. Hapa alikuwa Al Merrikh pia, lakini pia kucheza mchezo wote. Mwaka 2016 17 akachezea Al Hilal Club. Akasajiliwa, nadhani alienda kwa majaribio pale Al Hilal Club, hapa kucheza mchezo wote. Mwaka 2018 North East United alicheza michezo minne bila goli lolote. 2019 Asante Kotoko. 2023 sasa atakuwa pale Simba Sport Club. National Team ipo Ghana under 20, pia alicheza michezo minne magoli matano 2013 hiyo. Lakini mwaka 2019 akachezea Ghana kubwa ile team, national team, akiwa amecheza michezo miwili bila goli lolote. Hiyo ndo profile ya Augustine Okrah ambaye amesajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu jamaa bwana anaitwa Stephan Aziz Ki, jina lake kamili. Amezaliwa Machi 6 mwaka 1996, lakini pia ni mchezaji ambaye anacheza midfielder, lakini pia Burkina Faso ndiko anakotoka pale, usiwe namna hiyo. Hadi sasa hivi tunavyozungumza Aziz Ki ana umri wa miaka 26. Nafasi ambapo amezaliwa, sehemu aliyozaliwa ni Abidjan, Ivory Coast. Lakini pia nafasi yake anacheza midfielder. Timu ambayo ameweza kuondoka ni ASEC Mimosas. Kwenye mgongoni anavaa jezi namba 10. Lakini pia alishawahi kucheza Rayo Vallecano, ama Vallecano, Valenciano ndio. Mwaka 2015 16 aliweza kuwa pale San Rogu ambapo aliweza kucheza michezo 24 kufunga magoli mawili. Lakini mwaka 2017 18 akachezea Omonia akacheza michezo 13 bila kufunga bao lolote. Mwaka 2018 Aris Limassol kwa mkataba pale aliweza kucheza michezo mitano bila goli lolote. 2018 19 amechezea Nea Salamina michezo sita bila goli lolote. National Team 2017 ndipo aliweza kuichezea, alichezea Burkina Faso pale, ndio mchezo mmoja bila goli lolote. National Team 2017 Burkina Faso. Utaweza kushangaa hapo jamaa kazaliwa Ivory Coast, lakini Burkina Faso pia anahusika kule. Hiyo ndo profile yake jinsi inavyosema. Kwa hiyo kwa ufupi tu, hiyo ndo profile ya Stephan Aziz Ki ambaye jana ameweza kusajiliwa rasmi na Yanga, sio eh?
Sawa, tusubiri habari nyingine ambazo zitakuwa zimetoka pale. Stephan Aziz Ki imekuwaje na vitu kama hivyo, lakini pia pre-season wanaenda wapi? Stori zote utazipata hapa hapa Talent TV. Kikubwa tu ni kukaa nasi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe, basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram, Facebook, Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Langu jina Ali Mshana, tufuatilie pia kwenye ukurasa wangu wa Instagram pale naitwa Ali Mshana ama Ali Swale, utakuwa hujakosea. Nyuma kamera yupo mkali Edo Master Edo Boy. Asante na nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine.